Tumeita kikao hiki maalumu cha waandishi wa habari kwa sababu kama mnavyojua siku ya tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 1977 chama chetu kilizaliwa. CCM ilizaliwa kutokana na muunganiko wa TANU na ASP, ikazaliwa CCM. Kwa hiyo mwaka huu tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2024 CCM itakwenda kutimiza miaka 47. Kwa hiyo sisi kama chama tutakuwa na maadhimisho ambayo tumeanza nayo kwenye matawi, lakini siku ya tarehe 5 tutakuwa na kilele cha hayo maadhimisho ambayo tutafanya kwenye kata mbalimbali zilizopo katika mkoa wetu wa Songwe. Ndugu wanahabari, natumai pia mmeshuhudia na kuona ziara ya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya CCM iliyofanywa na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM mkoa chini ya mwenyekiti wetu Comrade Radwell Mwampashi, ambapo tulitembelea halmashauri zote tano za mkoa wetu wa Songwe, kwa maana halmashauri ya wilaya Mbozi, halmashauri ya wilaya Ileje, halmashauri ya wilaya ya Songwe, halmashauri ya wilaya ya Momba na halmashauri ya mji wa Tunduma. Ziara yetu ilianza tarehe 22 tukamaliza tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Baada ya ziara hiyo kilifuatia kikao cha kamati ya siasa ya mkoa, lakini kabla ya hapo tulifanya kikao cha tathmini na wataalamu wetu kutoka serikalini. Baada ya hapo tukaingia kwenye kamati ya siasa ya mkoa na leo tumetoka kwenye halmashauri kuu ya CCM ya mkoa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe kinampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu taifa, kwa miradi mingi ambayo ametuletea mkoani kwetu, na kwa hakika sisi tumeishuhudia tulivyopita katika ukaguzi wa ziara zetu katika wilaya mbalimbali za mkoa wetu. Sasa pamoja na kutoa taarifa hiyo, tumependa siku ya leo tuweze kuzungumza na wananchi kupitia ninyi wanahabari kuweza kueleza miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Kwa ufupi sana, Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu taifa, sisi kama wanasongwe hatuna budi kumshukuru na kumpongeza kwa sababu mkoa wetu ndani ya miaka mitatu umepokea jumla ya shilingi bilioni 343 milioni 439 867 na 48 elfu. Ni pesa kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo zimeletwa katika mkoa wetu, zimeenda kufanya kazi mbalimbali katika sekta mbalimbali, sekta ya elimu, sekta ya afya, miundombinu, kilimo na mfano wa vitu kama hivyo. Kwa lakini ukiangalia katika upande wa elimu, sisi kama chama hatuna budi kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia tuwaeleze wanasongwe wajue kwamba kabla ya mwaka 2021 mkoa ulikuwa na jumla ya shule za awali na msingi 452, lakini hadi kufikia Disemba 2023 mkoa ulikuwa na shule 519, ongezeko ni shule 67. Lakini kabla ya mwaka 2021 idadi ya wanafunzi walikuwa ni 270,784, lakini mpaka Disemba 2023 mkoa ulikuwa na jumla ya wanafunzi 286,189, ongezeko la wanafunzi 15,405. Lakini idadi ya madarasa yaliyokuwepo kabla ya mwaka 2021 yalikuwa ni 3137, lakini hadi Disemba 2023, tunaongelea miaka mitatu ya Rais Samia, ndani ya mkoa wetu tuna madarasa 3424, ongezeko ni madarasa 287. Kwa hiyo idadi ni kubwa, idadi ni kubwa, na laiti kama tukisema tuisome hatuwezi kuimaliza yote. Lakini ndugu wanahabari, kuanzia mwezi Machi 2021 hadi Disemba 2023 katika sekta ya elimu mkoa wetu wa Songwe ulipokea jumla ya pesa za Kitanzania bilioni 23 milioni 760 764 na 542 elfu. Kati ya fedha hizi bilioni 13.9 zikiwa ni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi, na kiasi cha bilioni 9.8 zilikuwa ni kwa ajili ya uendeshaji wa shule, kwa maana elimu bila ada shule ya msingi. Kwa hiyo ni pesa nyingi, zaidi ya bilioni 23.7 zilikuwa ni pesa zimeletwa katika sekta hii ya elimu msingi. Lakini elimu sekondari ukienda kuangalia mfano kabla ya mwaka 2021 mkoa ulikuwa na jumla ya shule za sekondari 120. Lakini hadi Disemba 2023 mkoa ulikuwa na shule 153, ongezeko ni shule 33. Zile za mwanzo tulizotaja zilikuwa ni shule za msingi. Lakini idadi ya wanafunzi pia imeongezeka. Kabla ya mwaka 2021 wanafunzi wa sekondari walikuwa 52,097. Hadi Disemba 2023 mkoa ulikuwa na jumla ya wanafunzi 57,424, ongezeko ni wanafunzi 5,327. Lakini serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mambo ya ajabu sana katika hii sekta ya elimu sekondari. Kwa sababu ukijaribu kuangalia mfano idadi ya walimu, ukiangalia walimu wa sekondari kabla ya mwaka 2021 walikuwa ni 1836, lakini kufikia Disemba 2023 walimu mkoani walikuwa ni 3874, ongezeko la walimu 2038. Yaani tangu tupate uhuru wa nchi yetu mpaka mwaka 2020 mkoa wetu ulikuwa na walimu 1836. Lakini ni kwa kipindi cha miaka mitatu mkoa umeongeza idadi ya walimu wa sekondari kwa zaidi ya 111%, kwa sababu kutoka walimu 1836 mpaka kufikia walimu 3874, ongezeko la walimu 2038. Ndugu wanahabari, katika elimu hii ya sekondari tumepokea pesa kama mkoa, na sisi chama ndo tunasimamia serikali. Kwa hiyo mkoa umepokea zaidi ya bilioni 55 na 79 milioni 891 851 elfu na senti 17. Hizi fedha zilikuwa baadhi yake ni kwa ajili ya elimu bila ada, lakini nyingine zilikuwa ni kwa ajili ya maendeleo. Ukipiga hesabu katika sekta ya elimu, ndugu wanahabari, tangu mwaka 2021 mpaka Disemba 2023, kwa fedha tulizopokea elimu ya msingi na elimu ya sekondari ni bilioni 78 na milioni 840 656 393 elfu na senti 17. Kwa hiyo ni pesa nyingi, laiti kama tukisema tuzipange basi tujue ni pesa nyingi tumepokea katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo katika elimu hatuna budi kusema asante mama, tunamshukuru, na lazima nyinyi muwe kisemeo chetu, kwa maana muende haya mkayaseme huko ili wananchi waweze kuyajua. Ndugu wanahabari, katika sekta ya pili ya afya, katika kipindi cha mwaka 2021 2022 hadi Disemba 2023 mkoa wetu umepokea jumla ya pesa za Kitanzania bilioni 38 milioni 830 856 969 elfu na senti 18. Hizi ni pesa zimepokelewa, yaani bilioni 38.8 pesa zilizopokelewa katika sekta hii ya afya. Lakini fedha hizi zilitolewa kwa ajili ya uendeshaji wa hospitali 5 za halmashauri, vituo vya afya 13, zahanati 32 na uboreshaji wa miundombinu ya maji na usafi kwenye vituo 63 vya kutolea huduma za afya na nyumba 6 za watumishi. Kutokana na fedha hizo, mkoa umefanikiwa kuongeza idadi ya hospitali za halmashauri kutoka hospitali 2 mwaka 2021 hadi kufikia hospitali 5 ambazo zimeanza kutoa huduma. Hospitali 3 kati ya hizo zinatoa huduma za upasuaji na dharura wakati wa kujifungua, na hospitali nyingine 2, yani hospitali ya wilaya ya Momba na mji wa Tunduma, zipo kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji wa miundombinu hiyo. Aidha, majengo ya huduma za dharura emergency Medicine Department katika halmashauri ya wilaya ya Songwe na jengo la huduma za wagonjwa mahututi Intensive Care Unit kwenye halmashauri ya wilaya Ileje yamekamilika na yameanza kutoa huduma, wakati jengo la huduma za dharura katika halmashauri ya mji wa Tunduma lipo katika hatua za mwisho za ukamilishaji. Lakini ndugu zangu, nadhani wanahabari mlikuwa ni mashahidi, mmeona siku ya tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2024 tukiwa katika ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya CCM katika mkoa wa Songwe, tulikwenda katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe tukiwa na mkuu wa mkoa akienda kufungua CT scan, mashine ambayo tunayo sasa hivi na imeanza kufanya kazi katika jengo letu la rufaa pale hospitali ya mkoa, kuliko wagonjwa kwenda hospitali ya rufaa ya Mbeya. Sasa hivi huduma hizo zinapatikana katika mkoa wetu. Kwa hiyo hatuna budi kuipongeza serikali yetu kwa haya ambayo wametufanyia. Hiyo ni afya. Lakini kwenye barabara, mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 39.7. Hii ni katika upande wa barabara, lakini ni upande wa TANROADS. Tumeona barabara namna zinavyojengwa, barabara zinavyoongezeka, kwa sababu ukiangalia mwaka 2021 2022 mtandao wa barabara kimkoa katika mkoa wetu wa Songwe ulikuwa na jumla ya kilomita 992, ambapo lami ilikuwa ni kilomita 206, changarawe kilomita 759, lakini kwa kipindi cha serikali ya awamu ya sita lami ni kilomita 256. Kwa hiyo zimeongezeka kilomita 50, changarawe ni kilomita 845, ongezeko ni kilomita 86. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa upande wa TARURA kama mkoa wao wamepokea bilioni 42 na 77 milioni 960 359 elfu na senti 86, na wamefanya mambo mengi kama wao watu wa TARURA tunaona namna walivyounganisha barabara katika mitaa yetu. Kwa hiyo ukienda wananchi wanaongea mengi, wanasifia mengi, wameona mengi. Kwa hiyo na sisi hatuna budi tuweze kuambia haya ambayo yamefanywa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sekta ya maji hatuwezi kusema, kwa sababu katika upande wa maji mkoa umepokea jumla ya bilioni 38 milioni 639 601 na 184 elfu na senti 65 kwa ajili ya maji, miradi ya maendeleo na ukarabati katika sekta ya maji. Lakini hali ya upatikanaji wa maji safi kwa mwaka 2021 ilikuwa ni asilimia 54 vijijini na 44.5 mijini. Lakini katika kipindi cha awamu ya sita hali ya upatikanaji wa maji safi na salama imeongezeka kufikia asilimia 75.8 vijijini na asilimia 50.6 mijini. Kwa hiyo kwa vijijini ni ongezeko la asilimia 24.5 na mjini ni asilimia 6.1. Nishati ya umeme, ndugu zangu, kama tunavyojua mkoa wetu kwa sasa vijiji vyote vimefikiwa na umeme wa REA. Kwa maana mkoa wetu wa Songwe tayari umewasha umeme katika vijiji vyote vilivyopo katika mkoa wa Songwe. Kwa sababu ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba mwaka 2021 2022 mkoa ulifanikiwa kuwasha umeme katika vijiji 43 kati ya 170 ambavyo vilikuwa havina umeme, sawa na asilimia 23.3 kupitia mradi wa REA. Lakini kwa kipindi kilichoishia Disemba 2023 mkoa umefanikiwa kuwasha vijiji 127 vilivyokuwa vimebaki kupitia mradi wa REA na kufikia kuwasha umeme vijiji vyote katika mkoa wa Songwe. Mradi huu umegharimu bilioni 44.3. Kwa hiyo zote hizi ni pesa, sio kwamba zinatoka mbinguni, ni pesa ambazo zinaletwa na serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini kuna kilimo, kwa sababu Wanasongwe ni watu wa kilimo, na kilimo ndio maisha yetu, na kilimo ndio uhai wetu, na chama chetu hiki cha CCM asili yake ni chama cha wafanyakazi na wakulima. Kwa hiyo kwenye sekta hii ya kilimo mkoa wetu Umepokea jumla ya shilingi bilioni 103 milioni 329 373 118 elfu kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini kati ya fedha hizo milioni 75, bilioni 75 na milioni 148 381 na 853 elfu ilikuwa ni thamani ya ruzuku ya mbolea kwa ajili ya wakulima 109,373, mbolea za ruzuku ya Mama Samia. Kwa hiyo tumesema mkoa wetu ni mkoa wa kilimo, ni mkoa wa kimkakati, lakini angalia bilioni 75 zimekwenda kwenye ruzuku ya mbolea, ambayo mbolea hii jumla ya tani 111,276.345 za mbolea zimetumika kwenye mashamba ya wakulima katika kipindi cha awamu ya sita. Yote hii ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi hatuna budi kuweza kumpongeza. Yako mambo mengi mengine amefanya, kama vipima afya vya udongo vinne vimenunuliwa katika mkoa wetu vyenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 146 na zaidi, na mfano wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo iko sekta ya mifugo, chama pia kimefanya, serikali imefanya, na chama ndio kinasimamia serikali. Sekta ya maliasili na mazingira pia tumepokea pesa nyingi zaidi ya bilioni 3 tumepokea katika sekta hii ya maliasili, mazingira na utalii. Lakini sekta ya viwanda, biashara na uwekezaji tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 2.2 tumepokea katika sekta hii na mfano wa vitu kama hivyo. Manake tumeweza kufanikisha kujenga soko la machinga pale Tunduma, lakini ujenzi wa kituo cha urasimishaji na uendeshaji wa biashara, lakini ujenzi wa soko kwa ufadhili wa Komesa Tunduma. Yote hii ni kupitia serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema, mkoa wetu kwa kipindi cha miaka mitatu tumepokea bilioni 343 na milioni 439 867 na 48 elfu. Pesa ambazo laiti kama tukizipanga, yani tukachukua noti ya shilingi 10,000 10,000, tutatoka Tunduma mpaka Dar es Salaam, pesa hazijaisha. Bilioni 343 na ushe ni pesa ambazo kama mkoa tumepokea. Sasa nini cha kufanya? Sisi jukumu letu ni kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan, lakini haya yaliyofanyika kuweza kuwaeleza wananchi ili waweze kuyajua. Kwa hiyo tunavyokwenda katika miaka 47 ya CCM, kuzaliwa kwa CCM, kuna kitu ambacho chama kimefanya ndani ya hii miaka 47 ambayo shukrani zetu kama Wanasongwe ni kwenda kutoa kura nyingi za kishindo katika uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa kwa wagombea wote wanaopatikana kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia mwakani kwenda kutoa kura za ndio kwa wagombea wote kuanzia madiwani, wabunge na kura za rais za kutosha kwa nafasi za wagombea wa CCM. Kwa hiyo tusifanye makosa, kwa sababu hatuwezi kujaribu kuonja sumu. Yaani wewe ukasema kwamba nataka kujaribu kwamba tuwape hawa na wao wajaribu. Hapana, huwezi kufanya majaribio katika mambo ya msingi kama haya. Swala la nchi linahitaji utimamu, linahitaji akili nzuri, linahitaji utulivu, linahitaji ustahimilivu, linahitaji uzalendo wa kweli na nia ya dhati ya kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo CCM, ndugu wanahabari, sio chama tu cha ukombozi barani Afrika, bali kimekuwa ni chama cha siasa ama chuo cha siasa barani Afrika. Kwa hiyo kinafundisha. Kwa hiyo haya nendeni mkatusaidie kusema, kwa sababu ni mabibi tunaongelea katika mkoa wetu wa Songwe. Zamani ilikuwa ni historia, pengine haya tusingeweza kuyapata. Leo ndugu wanahabari, niwaambie, niko mwishoni namalizia. Leo katika mkoa wetu ile sekta ya elimu tuliyohitaji imefikia muda kwa idadi ya madarasa yaliyopo leo, serikali inapambana kutafuta wanafunzi waende wakajaze yale madarasa.
Lakini zamani tulikuwa na second selection, yaani matokeo yakitoka ya darasa la saba, wanafunzi wanaoenda kidato cha kwanza madarasa hayatoshi. Kwa hiyo wanachokifanya, wanakwenda kwa awamu, wanaingia awamu ya kwanza, wanasoma, baada ya muda fulani inaletwa second selection, wanaingia wanafunzi wa awamu ya pili. Lakini si kwa mwaka huu 2024 wala si kwa mwaka jana 2023. Ilifikia muda shule wanafunzi wanaulizwa madarasa yapo, wanafunzi hakuna. Kwa hiyo yote hii ni serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tusisahau ni serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, chama cha pili Afrika kwa ukubwa na ubora, lakini chama cha 11 duniani kwa ukubwa, kwa takwimu zilizopo kwenye mtandao zilizofanywa na vyombo vinavyoaminika vya kufanya tafiti. Kwa hiyo tunavyosema haya kuambia Wanasongwe, maana yetu ni kwamba wanavyovoti CCM, wanavyochagua wagombea wa CCM, wanavyomuunga Rais Samia, wabunge na madiwani na wenye viti, maana yake wako kwenye mikono salama, kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba CCM ni chama cha 11 kwa ukubwa duniani, lakini ni chama cha pili Afrika, tena kwa takwimu zilizochukuliwa mwaka 2014. CCM ikiwa na wanachama milioni 8 tu peke yake. Sasa ukipiga hesabu mwaka 2014, leo tunaongelea 2024, ni almost 10 years. Maana yake kuna watu wameongezeka. Kwa hiyo leo tunaweza pengine tukawa wa kwanza Afrika. Sasa sisi hatuwezi kuchuana na hivi vyama vinavyokuja kuja, vinajaribu vinasema nini. Kiongozi wangu, mkuu wangu wa idara taifa anasema watoa taarifa. Sasa sisi hatuwezi kuchuana nao. Sisi siasa yetu tunaangalia vile vyama vikubwa. Kwa hiyo tuwaambie Wanasongwe wakiwa CCM wako katika mikono salama, waendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama chao, ni chama cha Watanzania. Kwa hiyo waendelee kutuunga mkono. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nimesema namaliza. Iko miradi mingi zaidi ya hii ambayo kama mkoa tumeletewa, na kama tutaendelea kuhitaji tutafika kesho na bado tusiimalize. Kipekee kama chama, kwa dhati kabisa ya mioyo yetu tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwasikiliza wananchi na kuendelea kutatua changamoto zao kwa kutuletea mabilioni ya fedha katika mkoa wetu. Tunazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema na amwepushe na shari za mahasidi pale wanapofanya usuda zao. Amin, amin, amin. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Kidumu Chama cha Mapinduzi CCM. Asanteni sana kwa kunisikiliza.